Karibu mtazamaji wa Watetezi TV kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea sasa katika kesi ambayo imefunguliwa na mawakili ikiwa ni pamoja na Alphonce Lusako. Taarifa zinaonyesha kwamba kuna barua ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha kuna kesi ya kupinga mkataba wa bandari ya Tanzania ambao umefungwa kati ya Tanzania pamoja na DP World, na hivyo inasema kwamba kesi hiyo itaanza tarehe 3. Hapa sasa tuko na wakili Alphonce Lusako ambaye ukitazama katika barua hiyo yeye ndo nambari 1 kabisa pale, anatueleza kile ambacho kimewasukuma wao kufungua kesi hii.
Ya kwanza ni constitutional right, ni haki yetu ya kikatiba ambayo inatupa mamlaka sisi kama Watanzania na mtu mmoja mmoja katika kulinda rasilimali za nchi. Nadhani ukisoma ibara ya 27 inazungumza kuhusu wajibu wa kila Mtanzania katika kutetea rasilimali za nchi. Lakini pili, huu mkataba umekuwa na vifungu hatarishi ambavyo vinaenda kuua uhuru wa taifa letu, ile tunaita sovereignty of our country. Lakini vile vile unaenda inaathiri rasilimali za nchi. Lakini vile vile kuna masuala ya security ya taifa, kuna hofu kuhusu usalama wa taifa. Sasa swala la kwanza ambalo nimezungumza kwamba linaathiri uhuru wa taifa ni kwa sababu kuna vifungu kwenye mkataba. Kwa mfano ukisoma kifungu cha 7 kinazungumza kwamba party ya mkataba ambayo ni DP World itakuwa na mamlaka yenyewe, ndio itakuwa na mamlaka ya either kuacha mkataba au kutoacha mkataba. Kwa lugha nyingine itakuwa na uwezo wa kutuamlia destiny ya huu mkataba. Kwa hiyo inapoka ile sovereignty ya nchi. Lakini ukisoma kifungu cha 23(4) kinazungumza kuhusu kutojitoa kabisa kwenye mkataba, hata kama kutakuwa na fundamental breach, hata kama kutakuwa na ukiukwaji wa zile terms za mkataba. Sasa ni kichaa peke yake anaweza kusaini mkataba wa aina hiyo. Sasa mimi ni mwanasheria na mkataba ni document ya kisheria, tunaziita ni nyaraka ya kisheria, na mkataba una sifa. Ili mkataba uwe na sifa ya kuwa mkataba, moja ya kipengele kuna kitu tunakiita consideration, thamani ya huo mkataba. Sasa hawa watu wanataka wawekeze katika taifa letu. Hakuna kipengele chochote kuhusu consideration, kuhusu thamani, kwamba wamejipanga kuwekeza kiasi gani na kwa namna gani. Lakini pia ukisoma mkataba haupo certain kabisa kuhusu shares. Sisi kama taifa. Nizungumze kuhusu process ya kuratify hii michakato ya kuratify mikataba ya kimataifa.
Ndio.
Kuna process. Sasa sheria inataka mikataba namna hii kwanza kuwe na public debate.
Ndio.
Kumbuka huu mkataba umepelekwa bungeni on urgent of certificate of urgent. Lakini pili, ukitoka kwenye public debate ukienda bungeni hauwezi kupitishwa kwa namna ile ambavyo umepitishwa. Ukisoma kanuni za bunge unakuta umepitishwa as a whole, wakati lazima kulitakiwa kuwe na observation ya kila kipengele kipitishwe au kisipitishwe, ili tupate kitu kinachoitwa shade of amendment. Kwa hiyo hakuna shade of amendment, na bahati mbaya hata sasa ukitaka Hansard ya bunge kuhusu kupitishwa kwa mkataba haupati. Kwa hiyo tumeona kuna procedure pia za kisheria zimevunjwa katika jambo nyeti sana kwenye taifa linalohusu development ya taifa, uhuru wa taifa na uchumi wa nchi, limeenda namna hiyo. Kwa hiyo tunaogopa kuingia kwenye historia ya kukaa kimya wakati tuna uwezo wa kutumia taaluma zetu kusaidia taifa.
Kwa mtu ambaye hajaona chochote ambacho kinaendelea lakini anasikia juu juu, washtakiwa ni kina nani hapa?
Washtakiwa namba 1 ni Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali. Namba 2 ni waziri wa kazi na usafiri.
Minister for Works and Transport. Namba tatu ni Permanent Secretary, ni katibu wa wizara ya hiyo hiyo. Na wanne tumemshtaki clerk wa bunge. Kwa hiyo tumeshtaki watu wanne kwenye hii kesi for purpose of achieving our great cause. Ya tarehe 3 ni kesi inaanza na nadhani itapangiwa sasa hizo schedules.
Ndio.
Inaanza rasmi tarehe 3 na itaendelea nadhani in urgent way kutokana na nature ya swala lenyewe ili tupate mwafaka.
Aha. Kwa hiyo pia nimeona wamepewa wito wa kufika huko.
Wote wamepewa wito.
Ndio.
Ya, wamepewa wito na ni wajibu wa wao kufika kwa sababu this is a very critical thing. Tunachotaka tutafute position ambayo itasaidia nchi ku move on, na tusifikiri sisi tu, tufikiri generations na generations zinazokuja baadaye.
Mwisho kabisa, watazamaji wa Watetezi TV unawaambia nini kuhusiana na hiki kinachoendelea?
Kwanza tunahitaji solidarity. Tunahitaji solidarity na umoja katika hii move nzuri ya kihistoria katika taifa. Na ninyi kama wadau ni muhimu mkafika Mbeya, viunga vya Mbeya kwa ajili ya kusikiliza progress ya kesi ambayo itahudhuriwa na mawakili wengi nguli wakiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi ambaye atakuwa ni leading counsel kwenye kesi hii. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kufika kama stakeholders, lakini nitoe wito pia kwa asasi zote za wa haki za binadamu Tanzania. Tunahitaji ku join hands kwenye hii move sababu ni public move na inahitaji support ya watu.
Nikushukuru sana kwa kutazama Watetezi TV.